Wamefurahia na ni kwamba takriban familia 7,200 katika maeneo ya Samburu ya Kati wamenufaika na mpango wa kusambaza zaidi ya tani 70 za mbegu yenye thamani ya shilingi milioni 17.6 kwa wakulima bila malipo. Baadhi ya wakulima tayari wamepata tani 29 za mbegu ya mahindi, tani 15 za mbegu ya maharage, tani 26 za mbegu ya viazi na tani 1 ya mbegu ya nyasi. Naibu gavana wa kaunti ya Samburu Julius Lesot amesema kwamba tayari wakulima wametayarisha mashamba yao huku mpango wa kusambaza mbegu bila malipo katika kaunti hiyo. Mpango huo unalenga kuimarisha uzalishaji wa chakula. Waziri wa kilimo katika kaunti ya Samburu Vincent Leraman amesema kuwa wakulima wanaoishi katika maeneo yanayopata mvua kidogo hawajaratibiwa kunufaishwa na mpango huo.
29,130 kilograms of maize seeds, 15,340 kilograms of bean seeds. Then we are supplying 26,000 kilograms of Irish potatoes, and we are also supplying 1,000 kilograms of Boma Rhodes grass to the local wananchi.
The targeted farmers for this distribution already have food in their store, so they are resilient. In fact, some of them are even now selling to the cereal board. So we don't expect that scenario. What we want to tell our farmers is the current stock they have, they can sell to the cereal board, but they should not deplete their stores because we don't know the duration of the drought. It's good always to be prepared.